Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuko katika mlango wa ta'zir, mtu kuadhiriwa kwa makosa aliyofanya, kuadhiriwa izara. Kwa izara ni sampuli ya adabu, eh? Naam, ma yu'azzaru li ajlihi, kile ambacho mtu huadhiriwa kwa ajili ya kitu kama hicho. Yu'azzaru, ataadhiriwa yule ambaye anataka kutoa adabu ya izara, bijitihadi imami, kwa kujitahidi imamu ambaye ndio kiongozi wa dola ya Kiislamu, eh? Binahwi habsin, kwa kumzuia, kumweka kizuizini, wa dharbin, na kumpiga. Ataangalia lipi amfanyie katika haya, hata yote mawili pia anaweza kukusanya, akamtia kizuizini na akamtia na bakora. Lakini wa dharbi naqisin, na kupiga pigo lilokuwa pungufu, an adna hududi almuazzari, iliyokuwa chini ya hadi zile za ule anaadhiriwa. Tutakuja kueleza ndani ya taalifu. Likulli maasiyatin, kwa kila maasia, la hadda laha, maasia kama hayo akafanya huyu mtu anataka kupewa izara, maasia kama yale akawa hayana hadi. Hadi ni kama mtu akiiba, hadi yake akatwe mkono. Alielewa akanywa ulevi, pigwa mboko. Na alifanya zinaa, akawahi kuoa, akawahi kuolewa, akafanya zinaa na ndoa ikawa halali na kaingia ndani, apigwa mawe mpaka afe. Hizo ndo hadi. Alafu wala kafarata, wala masaa kama hayo yakawa hayana kafara, ghaliban aghlab, ka shahadati zuri, kama ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo, mtu atoa ushahidi wa uongo. Balaa kubwa mtu kutoa ushahidi wa uongo, kuibatilisha haki ya mtu akaipeleka kwa mtu mwingine. Mtume salam alikuwa ameegemea, alikuwa anataja maasia makubwa makubwa, sema kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kimbia mtu katika vita, kuasa wazazi wawili. Alipofika hapa shahada zuri, alikuwa egemea, akawacha kuegemea Mtume salam, akawa na kariri wa shahadati zur, wa shahadati zur, mpaka wale masahaba walikuwa wakimsikia Mtume salam wakatamani kwamba anyamaze, namna alivyokuwa kabadilika kwa sababu ya ubaya wa ushahidi mbaya, ushahidi wa uongo. Anabatilisha mtu haki ya mwenziwe akampa mwingine. Au mtu akajidai kutoa ushahidi kweli hii haki ni ya fulani, makosa yake makubwa hayana hadi, lakini makosa makubwa hayana hadi. Kama mtu akifanya hivi akatwe kichwa, akatwe kiungo, akwe bakora, zimewekwa bakora kadhaa ajekwa, lakini makosa makubwa. Kama tukakuja kuona na makosa mengine hayana hadi, lakini kuwa kumbe huwa ni makosa makubwa, mtu anaona ni jambo dogo. Ka shahadati zuri, kama ushahidi wa uongo. Naam, ma yu'azzaru li ajlihi, kile ambacho mtu huadhiriwa kwa kitu kama hicho. Yu'azzaru, ataadhiriwa mtu biitihadi limam, kujitahidi imam, binahwi habsin wa darbin, kwa mfano wa kumzuia na kumpiga, naqisin, pigo lilokuwa pungufu, an adna hududi muazzar, lilokuwa chini ya hadi za mwenye kuadhiriwa. Manake fayanqusu fi darbi alhurri, itapungua, au fayunqasu, itapunguzwa fi darbi alhurri, katika kumpiga mtu aliyekuwa muungwana ambaye anataka kuadhiriwa, eh? Yeye adabu yake anataka kuadhiriwa mtu muungwana, si mtumwa, anataka kutoa adabu ya izara kuadhiriwa. Sawa? Bas an 40, fimbo chini 40. Hii 40 ni katika hadi gani hii? Hadi al-qadhf, mtu akisema ni kumzulia mtu, sio? Ni anakuwa ana hii mboko 40. 40 ni hadi ya nini? Fimbo 40.
Ya mzinifu, ya mzinifu kwa ajabu.
Eh? Na hadi al-qadhf ni mtu kusema uongo, kumzulia mtu uongo, si ndio? Ana mboko ngapi? 40. Sawa? Sote hatupo.
Hadi shurbi lhamri.
Hadi shurbi al-khamri ni hadi yake ni 40. Basi nakuacheni leo murudi wenyewe katika vitabu. Hadi iliyokuwa ya chini ni ipi katika hizi adhabu za kupigwa mtu bakora?
Umefahamu eh? Basi ile chini ni 40. 40, na huyo mtu ni muungwana anataka kutoa izara. Imamu amekhtari, mimi nitampiga bakora usimfungi huyu. Sasa akitaka kumpiga bakora zisifike bakora 40. Iwe adna. Tumefahamiana eh? Ikiwa huyo anaitwa adabu ni muungwana, hatopigwa bakora kufikia 40. Chini ya 40. Anaweza kumpiga mpaka 39. Tupo eh? Ehe. Wa habsi, na kumzuia, au nafi, au kumtoa nje ya mji akamweka ugenini huko, ansana, chini ya mwaka. Tumesoma kule katika Qatu Tariq, wale wanawekwa mtu nje, anatolewa nje ya mji akiwa anafanya mambo yale kama ni Qatu Tariq, mwaka mzima anawekwa nje. Sasa adabu hii mtu anataka kutoa izara, imamu anaweza kumtoa pia nje ya mji. Je, atamtoa mwaka mzima? Hatumtoa mwaka mzima. Ikiwa ni muungwana, chini ya mwaka atamweka miezi 9, miezi 10, miezi 11, hatomweka mwaka mzima nje ya mji wake yule mtu alifanya yale makosa, akatoa hii adabu ya izara. Tupo sijui eh? Naam. Hiyo kuhusu muungwana. Wa fi dharbi ghairi, na katika kumpiga aliyokuwa yani si muungwana, mtumwa, ana 20. Mtumwa akifanya kosa, kwa hiyo hadi tuliyosema hiyo ambayo watu wakitizama ni hadi gani hiyo? Hadi al-khamri, hadi al-qadhfi, hadi zina, watu wairudie waitizame. Naam, hadi al-khamri eh? Basi haya kama hadi al-khamri, kama huyu ni mtumwa hapigwi mboko 40, hatapigwa 20. Sasa nataka kutoa izara, mtumwa huyu kafanya makosa, Imamu amekhtari, mimi nitamtia bakora huyu, nitampiga bakora, atampiga 20, hampigi 20, chini ya 20. Sawa? Naam. Akiwa muungwana anataka kumtia bakora, anataka kumpiga bakora, atampiga 40, ampiga 40. Kwa sababu hadi adna al-hadi ni 40, mboko 40. Ni mboko 40, mboko 40 hii hawezi kumpiga mboko 40 kama anataka kumtia izara. Akiwa ni muungwana atampiga chini 40, akiwa ni mtumwa chini ya 20. Mle mtumwa anachukua nusu nusu ya mtu aliye muungwana. Hata katika mambo ya kutoa kafara kule nyuma eh? Taib. Wa habsi, na kumzuia kumtia kizuizini, au nafi, au kumtoa nje ya mji wake akamweka ugenini. Anisfi sana, anisfi sanatin, chini ya nusu ya mwaka, miezi 6 ndio mtumwa wa kawaida. Kama ndiye alikuwa lao alikuwa anafanya vituko vya makosa kwa kutola nje, atamweka nusu ya mwaka, miezi 5, 4, 3, 5 nusu, haitotimia miezi 6. Sawa eh? Kaamua huyu imam sasa, mimi nitamtoa nje ya mji huyu, aka ugenini. Kuna mchezo sasa hivi ule Ertugrul, ule mchezo wa Kituruki unazungumza kuhusu dola la Abasia. Mchezo mzuri sana muhimu, waliokuwa na TV wautizame. Una kisa unazungumza mambo ya Uislamu namna gani ulivyokuwa huko katika dola la Abasia. Unaanza saa 4 mpaka saa 5, alafu unarudia tena na pili katika wenye ving'amuzi, ving'ang'anuzi sijui vya Azam. Alafu unarudiwa mchana, unarudiwa mara mbili tatu. Na kuna michezo mingine inapendwa pia mizuri mizuri, lakini huu ni mchezo ambao mtu anafahamu Uislamu utazama. Sasa kuna kundi katika kipindi cha jana, kuna watu walioendea wenzao kinyume. Wakaambia basi mtatolewa nje ya mji, mtaenda zenu ugenini. Adabu ndio waliopewa, walikuwa wanyongwe, lakini hawajawanyonga, akamwambia mtatoka nje. Lakini hasiwanya makosa. Kuna mtu alikuwa khaini, kafanya khiana mle, kafanya khiana, ana unafiki, ndio utapata uchungu. Kama una pressure utapata pressure bure. Kama mtu ana pressure kwa mchezo kama utapata pressure, basi ndio mtu ajue namna gani Mtume sana alivyoudhiwa, namna gani alivyokerwa, alivyofanywa, namna gani Uislamu ulivyokuwa umepata tabu mpaka leo tumewekewa hapa chakula juu ya meza, kisha sisi tunaufanyia upumbavu Uislamu. Kila mtu anakwenda kwa kichwa chake anavyoamua mwenyewe. Sasa utajua nini maana ubaya unafiki, ubaya khiana, watu wanavyofanyana ndani ya Uislamu, mpaka Waislamu wamekuwa pumbavu ndani ya ulimwengu sasa hivi, hawana nguvu, hawana mashiko. Kila pahala wanapoelekea hawana mabwana wao ni makafiri, naudhu billahi min dhalik. Waislamu sasa hivi hawana ubwana wote ndani ya dunia hii. Waislamu, una ukweli ulioko sasa. Sasa utakuta wale, kuna mtu mmoja tu kafanya kisirani, wametoka kundi huko kabila la Wakai, wamekuja huko katika kabila lingine, Wamewapokea wakasema basi tuunganishe nguvu zetu kupigana na maadui dhidi zetu. Na maadui hao wana nguvu ajabu, Wabongoli wanaua kama kitu gani, wanaadhibu adhabu mbaya mbaya, wanamtia mtu moto kama bila kujali. Hawa Wamongoli hao wanaua vibaya sana. Basi nini hatimaye wakatoka hichi kikundi baada ya kuungana, waka sasa kugawana nani mkuu amiri atakuwa jeshi. Na shetani anaanza kuingia, na mwanamke kaingia kati kubabesha mke wa ule mkubwa wa kijiji, ambalo wale Mongoli wale wakae wale kuja kuingia hapa ni Waislamu hao ambao wana nguvu nao katika upiganaji, katika kutetea Uislamu. Lakini wamekuja na hawa watu hawa hawana nguvu sana za kupigana, lakini wanajua hawa wakai ni wana nguvu za kweli za kupigana. Basi wakaungana, lakini yule bwana wa kijiji wa kabila hili mkewe kidogo kama ana unafiki, akaanza kubabisha. Alafu yule bwana wa kijiji ana mtoto wake kiume, anataka yule mwanamke akaanza kusema naye mtoto, unajua wewe ndio unafaa kuwa mkubwa kushika nafasi. Kamtia sumu ile na ule ikamwingia ndani, akasema barabara. Walipokuja kukaa watu kwa kikao, sasa kishaingia fikra ile, watu kutaka kuana, akaambiwa na yule mume, yule bibi akamwambia mumewe, mwanao anafaa umweke nafasi yeye ndio mkubwa wa jeshi. Watu huku kuna watu kwa lugha leo ni makamando, wapiganaji wakubwa, mahodari kweli kweli. Lakini basi imekwenda khulasa tu kwa ufupi tu, akatoka kwenda kupigana. Kwenda kupigana, lakini kuna mtu humu ndani sasa analeta chokochoko, kavujisha habari kwamba sasa kunatoka kikosi huku kinakuja kupigana na nyinyi wa Mongoli. Habari katoka kule. Ala kuli hali nimekupeni habari, kisha muingie wenyewe ndani ya TV mtizame. Ndio mtajua namna gani Uislamu ulivyokwenda, utapata hasira, utakasirika. Nasema ndio hatua baya kweli kweli hao. Hawa ndio wanafitinisha mpaka watu wanatoka kwenye mateso, watu wanapigwa. Alafu anapigwa asiyekuwa na kosa. Baadaye inakuja hukumu mpaka kunyongwa, mpaka inakuwa tena basi huyu mkubwa huku wenzake ndio anatoa hukumu ya wao, naye anakubali. Basi anamsikiliza yule mkubwa kijiji kingine, basi sasa basi batilisha hukumu ya kuuawa, tutawatoa nje ya mji hao. Na wengine wale katika wapiganaji wa Kiislamu sema inakuwaje anafanywa hivi? Mara akachaguliwa na wao wengine, na nyinyi pia mtatoka sema oh, alhamdulillah imekuwa barabara, tutoke na wenzetu. Na hao tolewa wao ni mashujaa kweli kweli, wapiganaji kweli kweli wa Kiislamu. Sasa mtu afuatilie. Nazimu ndani ya imesifiwa sana, wamesifiwa sana Waturuki na igizo hili. Zuri sana, zuri sana. Inapati chungu mzima, unaendelea kila siku kidogo kidogo. Saa 4 mpaka saa 5. Na alafu unarudiwa tena mchana, mtu anaweza akatazama wakati gani unarudiwa, akakaa akaufuatilia, ataona nini faida ya kutazama filamu kama hiyo. Nini Uislamu namna gani kumbe ulikuwa nyuma huko. Ndio Uislamu umetuamkia sisi hapa. Uislamu umetuamkia sisi. Eh bwana, nimekujia mimi. Kisha sisi tunacheza nao. Haya basi ni hivyo. Wa hadha idha kana at-ta'ziru fi ghairi haqqi al-ibadi al-mali. Isara kama hii imamu atatoa kwamba atampiga mtu alikuwa muungwana chini ya mboko 40 na mtumwa chini ya mboko 20, na kama kumtoa nje ya mji muungwana atamtoa chini ya mwaka, mtumwa chini ya nusu mwaka, sawa eh? Na kumtia kizuizini. Hii ikiwa hakuna haki ya huyo anayepewa hii isara, hajafanya kosa kwamba ana haki ya mtu. Je, akiwa na haki ya mtu anasema ama idha kana lahu, ikiwa kuna mali, fa innahu yuhbasu ila an yathbuta isaru, atazuiliwa mpaka ithibiti kwamba huyu hana uwezo wa kutoa. Sasa umefahamu eh? Wa idha mtana, sasa akijizuia anil wafai, na kulipa, ma'al qudrati, pamoja kwamba ana uwezo anao wa kulipa haki ya mtu, lakini hataki kutoa, dhuriba, atapigwa, ila an yuadiyahu, mpaka alipe, au yamuta au afe, liannahu kaswail, kwa sababu kama gaidi, hukumu yake kama gaidi. Gaidi ni mtu anaingia ndani ya nyumba yake mtu, ima kataka kuchukua roho yake ama roho ya mkewe au ya wanawe au mali yake au mali ya mkewe au mali ya watoto wake au cheo chake au cha mkewe cha mtoto wake au kutaka kumwingilia yeye mwenyewe au mkewe au mtoto wake, naudhu billahi min dhalik. Mtu akaingia, huyu anaitwa gaidi, kakuingilia ndani nyumbani. Huyo mtu kuna mlango wake uko mbele huko, tutamzungumzia. Swail anaitwa, amfasiri kama ni gaidi kaingia. Na makafiri sasa hivi gaidi wamemfasiri ni yule mtu ambaye anaingia pahala kujiripua, ndio anaitwa magaidi wale, mfahamu eh? Lakini gaidi hasa ni huyu anaingia pahala Ingia kwenye nyumba ya mtu kwa lolote katika hali tuliyotaja, utakuja kuona tafsiri yake mbele. Sasa huyu ikiwa ana mali ya mtu kaichukua, haitoshi tu kwa izara, ataambua, ataikwa kizuizini, atapigwa mpaka aitoe mali ya mtu, maadamu uwezo anao, atapigwa mpaka aitoe. Hukumu yake kama sail. Nini hukumu yake kama sail? Hataki kutoa, sio sail, unamtoa kidogo, akiingia mtu ndani ya nyumba yako, ala wewe mbona umeingia kwangu? Akishtuka mwache, huna haja kumfuata. Hakusikia, utamtisha jambo hili, tia maneno mazito, hajasikia. Unaweza kumpiga mkwaju mmoja akienda mbio, sawa, hajasikia. Kidogo kidogo unapambana naye, kidogo kidogo, hasikii na yeye anataka kukuvamia, basi hata katika kupatana naye wewe ukaja kaua, hudhamini, una kafara, huna fidia, una chochote. Hiyo ndio hukumu ya mtu sail. Tutakuja kuona mbele inshallah taala. Sasa na huyu ikiwa hataki kuitoa mali na anao uwezo, kachukua mali ya mtoto, atatiwa kisago, atapigwa mpaka alipe. Hataki kulipa, atapigwa mpaka ikaja katoka roho yake, basi kaswail, hakuna kudhaminiwa. Nafikiri tumeelewana eh? Wakadhaa vile vile lau ghasaba mala, mtu lau alipokonya mali, wamtana an raddihi, akajizuia akawa hataki kuitoa mali ile alipokonya, fa innahu yudrabu, atapigwa mtu huyo ila an yuaddiya, mpaka alipe ile mali. Wa huwa mustathna min adhamani, na hii imevuliwa na dhamana bitaziri, kwa kitumika hii kwa njia taaziri, liwujudi jihatin ukhra, kwa sababu kupatikana njia nyingine iliyosababisha kwamba hakuna kudhaminiwa. Ana mali ya mtu hataki kutoa. Tumefahamiana eh? Mtu kadhaa vile vile lau ghasaba malan, lau mtu alipokonya mali, wamtanaa an raddihi, akajizuia na kuirudisha mali ya mtu, fa innahu yudrabu, atapigwa ila an yuadia, mpaka arudishe ile mali ailipe. Wa huwa na hii huyu mustathna imevuliwa min adhamani, na kudhaminiwa na dhamana, manake dhamana huyu nani, imamu alimtia adabu huyu kapokonya, anamtia adabu, hataki kurudisha. Akija kafa hadhamini huyu imamu, hadhamini. Kwa sababu gani? Upande mwingine anadhamini imamu akimtia adabu mtu ya izara, akaja katilifu kiungo tu au akatoa roho, imamu atatoa fidia. Kwa sababu izara ziko namna nyingi. Kwa nini umepelekea umpa izara mpaka ukautilifu kiungo chake au ukamsababisha akafa? Unafahamu izara ziko nyingi tu, alikuwa na namna za kumtia izara, sawa eh? Na inakhtalifiana kwa sampuli watu walivyo. Kuna watu wengine wakipewa izara hata hajali. Unaweza kumvua shati mtembeza mjini, hata na wasiwasi. Kaida yake pengine yeye ndo anatembea kifua wazi. Sasa kuna watu wengine washazoea kuvua nguo zao, wanajistiri, mvue shati wazi mtembeze darajani hapo. Aibu kubwa kwake inakuwa. Basi izara kuna ikhtalifiana na watu na sehemu yenyewe iliyo. Sasa katika kutoa adabu huyu aliyokuwa kapokonya, ikapelekea ile adabu hataki kutoa kitu cha watu alichokichukua, akatoa adabu mpaka ikatilifika kiungo chake au mpaka ikapelekea kufa, hataki. Hii hamna dhamana, sawa eh? Hamna dhamana. Ndio anasema wa huwa mustathna min adhamani bitaziri. Hii imevuliwa kwa kudhamini bitaziri, katika kuaziri, kwa sababu mtu akiaziri imamu akipoteza kiungo cha mtu wao akasababisha kufa, imamu atadhamini. Lakini kwa huyu mwenye kosa hili ana miliki ya mtu hataki kurudisha, imamu kama amemshikilia na mtia adabu mpaka imepelekea karibu kiungo chake au amekufa, imamu hadhamini. Nafikiri tumefahamiana eh? Naam. Liwujudi jihati ukhra, sababu kuna njia nyingine patikana nayo kwamba huyu ana mali ya mtu hapa. Nafikiri tumeelewana. Naam. Ma yufariqu fihi ta'ziru. Sasa tuingie ndani ya sherehe. Sherehe anasema ataadhiriwa kwa jitihada au imamu atamwaziri mtu kwa jitihada, kwa mfano kumzuia na kumpiga kama alivyotueleza, kwa kila maasi ambayo isiokuwa na hadi wala isiokuwa na kafara, kama mfano shahadati zuri. Alafu akasema ataziru yakhtalifu biikhtilafi jarima, kuaziri kumtia mtu adabu ya izara, kumwaziri inakhtalifiana kwa kukhtalifiana lile kosa lile mtu alilofanya, Wa biikhtilafi almujrimi, na kukhtalifiana yule mkosaji mwenyewe, nani wale. Kwanza kuna kutazama kosa, kisha kuna mtizamo huyu mkosaji, sawa eh? Tayib. Wa ta'ziru huwa ibaratun an uqubatin au ta'dib. Ta'zir ni kitu gani? Hii ni kama tamko au tafsiri inayotokana na kumtesa au kutia adabu. Lakinahu ta'dibun shani, lakini kwa kutia adabu ambayo ilikuwa nayo ni mbaya. Wa hadhihi al-uqubatu Tufuradhu ala man irtakaba maasiyatan la hadda fiha, hii mateso haya hufaradhiwa, hupangwa na yakawekwa kwa mtu aliyeleta, aliyepandamanisha maasia yasiyokuwa na hadi ndani yake. Alafu anauliza hapa Sayyid Muhammad Shati rahmatullah alayhi, wa hal yajibu ala al-imami au ala naibihi an yuadiba kulla asin, je, ni wajibu kwa imamu au naibu wa imamu kumtia adabu kila aliyekuwa anafanya maasia? Qalu yajibu alayhi, ni wajibu imamu, imemwajibikia atie adabu. Idha balaghahu alkhabaru, habari ikimfikia fulani anafanya maasia, imamu imekuwa ni wajibu juu yake kuchukua hatua kumtia adabu anayefanya maasia. Tupo eh? Ama tajassusu, ama kufanya ujasusi. Ujasusi ni kupeleleza habari, kufuatilia kumfuatilia mtu, je, ana ubaya gani anafanya? Hiyo ujasusi. Ndani ya Uislamu umekatazwa, wala tajassasu. Eh? Uislamu unakataza kufanya ujasusi. Ujasusi ni huo, kumfuatilia mtu, je, ana makosa anafanya au hana? Uislamu umekataza. Fahamu. Lakini kuna njia nyingine, inaweza kuwa kuna watu kweli wanafanya ubaya wakafuatiliwa pale, hakuna nini, lakini kumfuatilia mtu hasa, je, ana ubaya, Uislamu hataki mambo hayo. Mfahamu? Ama tajasusu ala al-usati, sasa hapa nasema kufanya ujasusi kwa watu walikuwa wanafanya maasi, la yajuzu, haijuzu illa isipokuwa idha ulima, ikijulikana anna hunaka mahallan au manzilan sara wakran lilfisq, kunajulikana sasa kuna pahala maalum sasa kama kituo hichi watu wakusanyika kufanya maasi, hii ni danguro au chiniki, hapa kuna watu hawa mafia hawa wauaji, waporaji mali, mafahamu eh? Hawa watu wana ajenda mbaya mbaya za kuhilikisha watu, julikana kituo chao kwa pahala fulani. Mfahamu? Wa anna jumla, ikijulikana hivyo basi kufanya jasusi kuwapeleleza watu kama hao inatakiwa, Uislamu unaruhusu kuwafuatilia watu kama hao, sababu waleta hatari katika jamii. Wa anna jumlatan min alfusaq, na katika jumla ya watu waliokuwa mafasiki, jaaluhu makhbaan lahum, wameweka pahala pa kujificha kwao, yuqarifuna fil maasi, wanaleta maasi sehemu kama hizo. Mfahamu eh? Yuqarifuna, wanaleta maasi wanafanya. Fayajibu alayhi an yudahimahum, ni wajibu imamu awatokezee ghafla, enda kuwavamia. Wayulqi alqabla alayhim, na atupe kwenda kuwashika. Wayuaqibahum bima yastahiquna, na awatese kwa kile ambacho wanastahili kuteswa watu kama wale, kwa sababu wanaleta matatizo, wanaleta kuharibu jamii. Ama fi ghairi dhalika, ama isuku hayo, qalu la yajuzu, haijuzu. Wa qissatu sayyidina Umar radhiyallahu anhu mashhura, kisa cha sayyidina Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wallahu, kisa chake maarufu. Vipi? Qalu, wamesema kana sayyiduna Umar radhiyallahu anhu fi lailati min al-layali yatajawalu fi shawari al-Madina. Huyu Sayyidina Umar yeye ndo alianza mambo ya kuzunguka usiku, kutizama hali za raia wake. Je, wanaishi vizuri? Hakuna mwenye matatizo? Mfahamu eh? Hakuna mtu ambaye akakaa kufanya fanya ubaya ubaya mabarabarani njiani huko, hakuna mwenye matatizo. Isije kwa mimi nimetawala, kumbe kuna watu wanapitiwa hata kula hawali. Yeye ndo alianza kazi hiyo Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Bas akawa anatembea yeye usiku katika njia za Madina, yatafaqadu raiyati, anazengea na kuwatafuta raia zake, wako hawana matatizo au kuna matatizo mitani. Wa bainama kana saira samia qarqa'at alquusi, wakati yeye anakwenda akasikia sauti za vinywea, vyombo vile vya vinywea watu, glasi zile, watu wapo katika sharabu wanakunywa. Fi ahadi manazil ansari, moja katika nyumba za watu Ansari radhiallahu anhu. Fa arada tulua, akataka kuingia, lakini wajada albaba mughaffala, akakuta mlango umefungwa, haikuwezekana kuingia. Falam tamlikuhu ghairatuhu illa an tasawwara jidara, wivu ule na hasira zake alizokuwa nazo Sayyidina Umar kwa ni mkali, haijawezekana yeye kumiliki nafsi yake, ikabidi auparamie ukuta. Illa an tasawwara jidara, illa kuparamia ukuta, akaparamia ukuta. Min khalfi albayt, nyuma ya nyumba. Fawajada shubaban yashrabuna alkhamra, akawakuta mashababu wanakunywa tembo. Fa'alahum bidira, akawapiga bakora. Faqala lahu ahad, mmoja wao akasema kumwambia Sayyidina Umar, ya amira almu'minina, madha turidu an ta'mala bina, unataka nini kutufanyia sisi?
Qala uridu an ta'dibakum, mimi nataka kukutieni adabu. Yule maki anaweza kuwa kampiga bakora ile mmoja au kamwekea bakora shingoni mwake. Ambia mimi nataka kuwatia adabu nyinyi. Qala lahu, yule mtu akamwambia Sayyidina Umar, la in aznabna marratan laqad aznabta thalathan, ikiwa sisi tumefanya madhambi dhambi mara moja, wewe umefanya madhambi mara tatu. Wanamwambia Sayyidina Umar. Alula, dhambi ya kwanza, Rabbana yaqul, Bwana yetu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atul buyuta min abwabiha, mkitaka kuingia majumbani ingieni katika milango yake, usipite madirishani wala usipitie kwenye makuta ukaruka kuta, wala usije ukapita tena milango ya nyuma ya uani, milango ya dharura, emergency door. Mfahamu eh? Wewe ukapitia mahali pap alipokuja uani hujui, watu usione uani kwa kuna pigwa tu. Hata uani wengine za kwa anakoga mtu. Kaingia, oh, sikufikiria kwa anakoga. Alikwambia nani upite mlango wa nyuma? Alafu useme sikufikiria kwa anakoga. Unafahamu? Basi akamwambia kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anatuamrisha tupite kwenye milango ya nyumba ile inayopitiwa na watu hasa, wewe hukupitia kwenye milango hiyo. Wathania, ya pili, Rabbuna yakulu, Bwana wetu anasema wala tajasasu, msifanye ujasusi, fuatilia fuatilia watu. Wa anta tajassasta alaina, wewe umetufanyia ujasusi, umetufuatilia fuatilia na mambo yetu huku, umetufanya mpaka kuja kutukuta katika hali kama hii. Wa thalitha, jambo la tatu, Rabbuna yakulu, Bwana wetu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao wameamini msiingie kwenye nyumba zisizokuwa nyumba zenu mpaka mutake idhini na mtoe salamu katika kuwapa wenyewe waliokuwa ndani ya nyumba zenu. Kwanza mtake idhini, mkipewa idhini kuingia mkiingia, kisha mtoe salamu. Wa anta tala'ta alaina, na wewe umeingia umetuingilia sisi, min ghairi tastadhi, pasina kutoa idhini wewe. Na Sayyidina Umar ni mtu ambaye akitajiwa haki iliyokuwa ndani ya Qur'ani na haki nyingine yoyote anarudi nyuma na sita, ukali wake wote aliokuwa nao anakubali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu akasema, alhaqu ma'a Umar, haki iko pamoja na Umar, sio Umar iko pamoja na haki, haki iko pamoja na Umar. Akiambiwa anakubali hapo hapo, anarudi nyuma. Na huyu mtu anamwambia ni katika raia wake, kakubali. Akamwambia, wewe unaniambia mimi Amirul Mu'minin nimefanya makosa matatu wewe, ama sasa wewe tutakwenda zetu mbele ya Kaaba, wewe ukatile mbali kichwa chako, au utakwenda kizuizini. Akumwambia hivyo, alisalimu amri, alikubali. Nini sasa alifanya? Qala lahu Umar, sana Umar akamwambia yule mtu, sadaqta wallahi, umesema kweli, tena na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Usije ukaona labda na nimekuitikia hapo, ukaona labda na kitu huko, ukawa na wasiwasi, ukasema du, kasema hivi huyu pengine atakuja kunishika peke yangu huyu. Akamwapia na kiapo, wallahi. Kwa hivyo kushakuwa pia wanafahamu wenyewe Waislamu, kala kiapo no, kweli mimi nimesema kweli. Waada, akarejea Saidna Umar min haythu ata, kwa sehemu la kuja aliojia ile kule kule, kaparamia ukuta, akarudi kule kule kuparamia ukuta, akatokea zake nje. Sio kwamba akarudia kwenye ule mlango, wapi mlango wa kutokea, kwani wewe umeingia mlangoni? Sema para kwenye ukuta, rudia kwenye ukuta. Basi alirudi kule kule Saidna Umar radhiallahu anhu. Hii ni fundisho kubwa ile. Hii ni darasa muhimu hii. Akiingia mtu mlango atokea mlango huo, sio kisha pingia mwingine alafu atokee sasa anaingia ndani kwa watu sasa huko. Huko ndio kuingia sasa ndo ndani sasa kosa jingine inakuwa. Tumefahamiana eh? Haya. Lakinahu kulluhum tabu, lakini hawa manswari walikuwa wamekutwa na hali kama hiyo, wanakunywa khamri, na wote walirudi kwa Mwenyezi Mungu, walitubia. Lianna indahum tanibu dhamiri, kwa sababu kuna kule kurudisha kwa dhamiri undani, kurudi kwa Mungu. Kila mmoja anasema, nimefanya makosa kweli, hii khamri imeharamishwa. Kila mmoja akarudi na nafsi yake, haya ni makosa tulifanya sisi. Hii tunarudi kwamba huwezi kufanya ujasusi ukaendea watu walikuwa wanafanya maasi kwa njia kama hiyo, mfano eh? Lakini kama walikuwa na ajenda mbaya kuliko hii, iko haki kuendewa wakavunjwa ambao wasambaratishwe. Tumefahamiana eh? Wa hal yajuzu ta'ziru bil gharama al maliya? Hapa sasa wengine nasema, je, inajuzu kumtia mtu kumwaziri akamwambia utalipa kitu kadhaa wewe, kumtia taaziri ulipe kitu kadhaa, kama makosa aliyofanya siku hizi katika kwenye barabarani ulimwenguni. Ukipita njia sio utalipa, ukipita pale spidi iliyokuwa haikuwekwa ilikuwa kubwa, au ukapita ndogo au umepita kubwa zaidi, utalipishwa tu. Mwisho wa mwaka maneno kwenda kupasisha chombo, utatoa pesa zako ukatoe makosa yako yote uliyofanya barabarani. Yale ni makosa mbali. Sasa hii mtu izara, Je, mtu imamu anaweza kumtoza mtu gharama, akamtoza pesa hivi mali? Anasema almadhahibu alarba'atu la tujizu ta'zira bitaghrib. Ah, hawajuzishi kabisa kwamba mtu apewe izara ati agharimia, atoe pesa, atoe mali. Hawakuweka izara hiyo, hakuna kwa madhehebu haya manne. Lakini baadhi tabiina wa Sheikh Abdul Qahir al-Maghribi qalu bijawaz, lakini baadhi ya tabiina wale waliokutana na masahaba na huyu Sheikh Abdul Qahir rahimahumullah ajmain al-Maghribi huyu qalu bijawaz, inajuzu. Lakini anasema waqalu, wakasema la taudu al-gharama, lakini ile gharama sasa pesa inayotolewa hairudi kwa nani? Ila almutadarrir, yule aliyedhurika ule, mfahamu eh? Min aljarima, kutokana na kosa. Wa inma taudu ila baitil mali, itarudi kwenye baitul mali, sawa, itarudi kwa baitul mali. Waqala akharun, wengine wamesema taudu ila almutadarrir, yule aliyodhurika. Walmutamadu annahu la yajuz, lakini kauli mutamadi haijuzu kutiwa mtu izara kaambiwa toa pesa ati ndo anaadhiriwa, haijuzu kauli mutamadi. Tumefahamiana eh? Wama ma faalahu Sayyidina Umar min tagharimi albadhi, ama kuna mambo aliyafanya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwa gharamisha baadhi ya watu. Qalu, wasema huwa ijtihadu minhu, hiyo ni jitihada kutoka kwake. Wa fi masaili khassa, katika masala khassa. Thumma innahu ja'ala al-mala li baitil mali, kisha Sayyidina Umar kajalia ile mali aliyochukua kwa watu wale aliowapa ile izara akaitia ndani ya baitul mali, hakuwapelekea labda wale watu waliokuwa wamedhurika au kwamba achukue kama ni amiri mu'minin. Thumma innahu ja'ala al-mala li baitil mali, kisha Sayyidina Umar kajalia ile mali kaitenda baitul mali eh, baada ya kumfanya izara kuchukua mali kwa yule mtu aliyofanya ile makosa. Wa Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu wallahu, Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amwe radhi, indahu madhhabu sahabi, kwake kuna madhhabu ya sahabi kama madhhabi ghairi, kama wengine, la yalzamu ittiba'u, lakini hailazimu kumfuata, liannahu kad yakunu ghairuhu min as-sahaba lahu ra'yun yukhalifu, kwa sababu katika mambo mengine kuna sahaba anamkhalifu sahaba huyu ambaye Imam Shafi'i kafuata kumfuata, ambayo rai hiyo inakhalifiana na sahaba huyu na huyu sahaba ambaye Imam Shafi kaichukua kauli yake huyu sahaba ridwanullah alaihim. Naam, hapa ndio mwisho wa sherehe hii. Darasa tumesoma ma yu'azzaru li ajli, mbele kuna ma yufariqu fihi ta'ziru al-hadd, yale ambayo yanafarikiana inapambanuka baina ta'ziri na hadi. Ta'ziri na mambo yake mbali na hadi na mambo yake mbali. Ndio fasli ile kwa mbele yetu, tutasimamia hapa inshallah taala, tutakuja kuondokea nayo hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.